Kutoka kwa muungano wa utafiti wa miji ya Afrika ACRC inaangazia vikwazo muhimu kwa ukuaji wa Nairobi, ikiwa ni pamoja na mashirika yenye nguvu, ufisadi na maslahi pinzani ambayo yanazuia maendeleo katika masuala kama vile msongamano na mipango ya mijini.
Mtazamaji, utafiti huo uliofanywa na wataalamu 13 na kufadhiliwa na UKAID unaonyesha kwamba makampuni ya biashara hudhibiti sekta muhimu za huduma, mara nyingi huweka kipaumbele kwa watengenezaji binafsi kuliko wakazi na kuzuia upatikanaji wa huduma muhimu kama vile maji na umeme.
Ripoti hiyo pia inachunguza mfumo mbovu wa usafiri wa jiji hilo, ikibainisha kuegemea sana kwa matatu mbovu zisizofaa, huku njia nyinginezo kama vile kutembea, pikipiki na magari ya kibinafsi ni sehemu ndogo ya safari.
Pia inakosoa kuongezeka kwa kasi ya juu kwa majengo yasiyo salama ambayo yanazidishwa na uhusiano wa karibu kati ya wanasiasa na wawekezaji wa mali isiyofahamika.
Is inadequate development plans. When you don't have adequate development plans in all our sectors, then you actually find a situation where you have got duplication of efforts, of resources. You actually find an environment where you have got wastage of resources.
In cities like Nairobi don't match the requirements on the urban labor force market. And therefore, there is need to rethink together in the decision-making and being realistic about how employability can complement job creation. And when you strike employability, it means that even in the non-conventional spheres, for example, of waste, of transport has been described, there's a possibility for people to actually gain a livelihood.